Na tukiwa huku Jangwani bado tunaendelea kuangaza angaza taarifa zote ambazo zinaendelea huku, na kama tunavyoweza kufahamu zoezi la ukabidhiaji wa ng'ombe limefanyika hapa hii leo kutoka kwa Mheshimiwa Paul Makonda, na kwa mbali namuona Daudi Yanga. Huyu ni shabiki na mwanachama wa Yanga Sports, amefika hapa Jangwani. Kuna nini? Daudi amekuja kufata nini? Ama na yeye amekuja kushuhudia kwa macho yake mzigo uliofika hapa wa ng'ombe watano mara baada ya kuvuna magoli mengi zaidi katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Daudi, vipi ndugu yangu?
Naam. Mambo sale.
Naona paki paki chombo nini?
Napaki chuma hapa, chuma Ikulu hii.
Vipi leo mbona nyumbani mchana wote huu?
Hapa ni nyumbani kama unavyoona wanyama wamefika wale pale.
Ah, kumbe umekuja kuangalia mzigo wenu.
Mzigo wetu umefika na tuseme tu kwamba supu zitaendelea sana.
Sasa sikiliza, twende kwanza tukaangalie huo mzigo maana hujauona.
Ngoja nitauona.
Nimemuingilia tu hapa Daudi, alikuwa zake anapaki usafiri wake. Lakini akaangalia sasa paki paki vizuri hapo.
Napaki
Unajua lakini walipowekwa.
wale pale wako nyumbani.
Ndio wale pale.
Wale pale nyumbani pale.
Pale ndio nyumbani kabisa wametulia.
Hapa ni nyumbani, sehemu takatifu kabisa. Sehemu takatifu kabisa hapa Yanga Afrika.
Sawa, twende tukawaangalia ama ushawaona we Daudi? Mbona umekuja kuwakagua?
Sijaona mimi ndo nafika. Ngoja tu kuangalia. Ngoja kwa.
Umesikia wapi kama ng'ombe wamefika? Uliangalia tu kwenye taarifa.
Sisi tuna watu. Sisi tuna watu. Tuseme tunashukuru tukamwambia bwana ng'ombe ndio wao wanaingia.
Walikupelezea. Washafika huku.
Washafika wao, sinaona walivyonona, alafu ng'ombe wa maana yani.
Wamenona eh? Wakubwa.
Ng'ombe wakilia nasikia analia mo.
Wanawatosha na Yanga.
Wanatosha kabisa. Kwanza niwapongeze walioleta ng'ombe na watu wote wenye mapenzi mema na Yanga.
Ndio.
Tuseme mimi nawashukuru sana.
Watano wale wapo, umewahesabu vizuri.
1 2 3 4 5. Alafu wote wameshiba.
Magoli yote matano yale mlioyafunga.
Magoli matano. Goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu, la nne, la tano.
La kwanza ilikuwa
Alafu bila shaka nahisi hili hapa hili ndio litakuwa goli la Aziz Ki hili.
ili ni mambo makubwa.
Hili hapa hili. Litakuwa la Aziz Ki kwa sababu ilipigwa tobo ile yenye mapembe makubwa ile. Cameraman anaweza kalizoom, ile ndio litakuwa goli la Aziz Ki ile.
Ile la Azizi.
Kwa sababu ile alipiga tobo kuanzia beki mpaka golikipa. Kwa hiyo yani tobo pigo moja likapiga tobo watu wawili. Kwa kweli ile ndio litakuwa goli la Aziz Ki.
Ndio.
Alafu ile hapa litakuwa goli la Pacome.
La Pacome ilikuwa huyu hapa mweupe.
Ili hapa ile. Huyu mweupe mweupe atakuwa ndio goli la Pacome ile. Yani ile goli ile linaitwa mama mkanye mwanao.
Kwa nini sasa huyu Pacome?
Si goli la mwisho lile mwenyewe unaliona.
Kwa huyu mnamla kipakome Pacome.
Huyu kipakome Pacome. Alafu ile kule kiazizi Ki yule.
Na yule kiazi. Na Musonda sasa ni
La Musonda si ile huku unaliona mwenyewe. Mnyama nakufa mweupe.
yule pale. Yule Musonda.
Yule kule Musonda.
Daudi ya mtoto angalie vizuri, mimi sijaona. Yule pale ndo Musonda.
Yule kule goli la Musonda lile. Alafu huyo hapa goli la Pacome. Yule kule goli la Azizi.
Sawa. Aziki.
Ndio hivyo.
Wana Yanga naona mmewapokea kwa sherehe kubwa mpaka umehamasika kuja kuangalia.
Max ili hapa nilitaka kulisahau.
Ila Maxi. Sasa Maxi ilikuwa mawili.
Ila Max Nzengeli. Yes, ndio ile na lile pale. Ili hapa na lile kule ile.
Yote haya Maxi.
Yote Max Nzengeli.
Maxi patiwani.
Mzee kuchomekea. Ili hapo wewe unaona hata ng'ombe mwenyewe kasimama kistaarabu wewe.
Ah, ng'ombe kasimama ki Maxi Maxi.
Wewe unaona kachomekea, yani kasimama kistaarabu kanyoka kabisa ile. Siona miguu alivyonyosha.
Kama Maxi Nzengeli.
Max Nzengeli kabisa inaonekana kabisa.
Zoezi la supu liliisha bwana.
Alafu ukiangalia la Azizi ile la pili, angalia ile guli lilivonona lile.
Huyu Aziz Ki.
Lile guli wewe angalia ile guli lilivonena yani.
Paja kama la Azizi.
Paja paja kama paja, shingo shingo.
Daudi.
Ndio hivyo yani.
Kwa yule Aziz Ki mtupu.
Aziz Ki mtupu magoli matano. Msimu ujao washangaa 10 bila watakuja ng'ombe 10 hapa.
10 bila tena marudiano.
Mzunguko wa pili 10 bila au 8 bila 7 bila sio mbaya.
Sasa mbona wenzenu wamesema wanajipanga zaidi kurudisha heshima yao bwana?
Yaani wakati wao wanajipanga kurudisha heshima, sisi tunajipanga kuwadhalilisha. Kwa sababu ile pale tuliamua, tulionea huruma kidogo tukawafunga goli 5, lakini mzunguko wa pili ambako Yanga tutakuwa wenyeji 10 bila au 7 bila.
Sawa bila.
Ndio.
Mlishamaliza zoezi la supu na mkala supu hapa hapa Jangwani, lakini tunaona tena ng'ombe zimefika hapa. Vipi, supu inarudiwa ama kuna zoezi lingine wana Yanga mnalitamani lifanyike?
Kwanza kwa kuwa amefika kwa sasa hivi, tushukuru kwanza amefika salama. Tunasubiri uongozi utatoa mwongozo gani kuhusiana na hili. Watakachosema viongozi sisi tutafuata, hatuna budi kufuata kwa sababu sisi Yanga ni watu watiifu, Yanga ni watu ambao wanapenda kuwasikiliza viongozi wao wanataka nini, wana mlengo gani. Kwa hiyo viongozi ndio wasemaji wa mwisho, ndio watakaotoa maamuzi haya kwamba tunafanyaje. Wanaweza akasema bwana tunaamua kuwasaidia watani zetu.
Yaani mwapeleke Msimbazi.
Tunaweza tukasema na hapa kati ya watano tunapo goli moja lile, kwa sababu wenyewe alipata goli moja. Tukasema goli moja.
Wamepewa, sio peke yako ndio upata ng'ombe.
Ni sawa, yani kwamba na sisi tukaamua, sisi tukasema ng'ombe mmoja tunapa watani zetu na wenyewe wajifariji kidogo. Sasa hiyo nimetoa mimi, nimesema mimi, nasema mfano viongozi wakiamua hivyo inakuwa sio mbaya.
Waongezewe wawili. Nyinyi mmeridhia.
Asina lizia sasa, tuna baya, sisi Yanga tuna baya, hatuna upinzani wa kiuadui hapana na watani. Sisi ni watu wa mpira, tuna rais mtu wa mpira, tuna mashabiki watu wa mpira, ndio hicho kikubwa ambacho tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Daudi, umeridhika, umekuja umewaona ng'ombe, umefurahi kabisa, eh?
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana na hapa sasa naelekea saluni kule kwa Mpenja kule.
Baba Shop.
Baba Chovu Mpenja kule naenda kutoa ndevu hizi.
Unajiandaa na mtoko wa supu nyingine
Supu nyingine, supu hatujajua kama itakuwa supu nyingine au la, lakini najiandaa na kuelekea mchezo unaofuata ambao tunakwenda tunacheza leo.
dhidi ya CR Belouizdad.
Tukao tuiombee timu yetu ipate matokeo mazuri. Na sisi Yanga naamini kwamba wachezaji wetu wana uwezo, kwa wachezaji mmoja mmoja na uwezo mkubwa. Naamini Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi tuweze kupata pointi 3 kule ugenini.
Sawa, nilizungumza na Godi, ni shabiki mwenzio wa Yanga, yeye alitoa maoni yake, amesema kwamba supu mshakunywa. Anachotaka timu ikirudi kutoka Algeria, viongozi wakirudi kutoka Algeria, baadhi walioenda wanataka liwe zoezi la nyama choma day. Yaani mchome nyama hata kama mishkaki, muje na ndizi zenu tu.
Inawezekana, lakini tusubiri kwanza viongozi watatoa mwongozo gani, ndipo na sisi tuweze kuangalia jinsi ya kufanya.
Ndio.
Ndio.
Umejiandaje leo?
Mimi nimejiandaa vizuri. Kwanza asubuhi nimeamka salama, namshukuru Mwenyezi Mungu na familia yangu. Na nilichokifanya nikaona cha kwanza nipitie hapa, cha pili napitia pale kuchukua cheti cha kuzaliwa mwanangu Yanga.
Yaani maanisha umejiandaje saa 4 kamili usiku leo?
Hiyo tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba timu yetu inaweza kupata matokeo siku ya leo. Ambapo yani sisi kazi yetu ni kuiombea kupitia imani ya dini yako na dhehebu lako, tuiombe timu yetu hapo saa 4 usiku timu yetu iweze kupata matokeo mazuri.
Ndio.
Ndio.
Daudi, nilisikia umegusia kwa udogo sema utaongeza ng'ombe mwingine watani wako, lakini wameshushwa ng'ombe watano na mmoja alibaki, wamepelekewa Simba ambao goli lao moja walilopata. Hapo Mheshimiwa Paul Makonda amewapa na wao goli lao ng'ombe mmoja. Unawaambia nini sasa?
Nani kawapa?
Mheshimiwa Paul Makonda.
Mheshimiwa nani? Makonda. Hivi yupo?
Si ilikuwa goli moja ng'ombe mmoja, nyinyi mmepata magoli matano, mmepata ng'ombe watano Daudi. Na wao wamepata goli moja ng'ombe mmoja.
Ni kweli amewapa ng'ombe mmoja, mimi nimpongeze kama kawapa ng'ombe mmoja, nilikuwa sijajua. Na sisi tumpata ng'ombe watano sio mbaya. Mimi nimpongeze, ila na sisi pia tunaweza tukaamua kuwapa Simba ng'ombe mmoja.
Kawaongezea
Hata kuku hata mmoja tunaweza tukawapa.
sio ng'ombe tena kuku.
Tunaweza tukaangalia tu zawadi sasa ikataliwe, tunaweza tukaamua sasa tusiwape ng'ombe hao. Tuwape kuku, tunatafuta kuku kishingo mmoja, tunachukua kuku, tunakamata, tunampeleka. Tunaweza tukaenda kule Umalila kule. Umalila si kule kwa kina Baraka kule. Kule wanafuga fuga sana kule nimeona kule. Tunaweza tukatafuta kule kuku hata mmoja, jogoo aliyeshiba shiba, jogoo kishingo, tukampeleka pale kama zawadi kwa ndugu zetu.
Vipi na wao ng'ombe wao wakaamua wafanye zoezi la kunywa supu mashabiki?
Hawezi kunywa supu kwa sababu wale ndugu zetu kwanza sehemu ya kukaa kwa pamoja hawana.
Sehemu ya kukutana
Tofauti na sisi Yanga, sehemu ya kukutana Simba hawana.
tuna ofisi zao.
Ofisi wana, hata siku ile wanasaini mikataba kwenye parking za watu. Ofisi hawana. Sisi tuwazime tu waje hapa kwenye eneo letu, waje hapa kama ni supu hapa sawa. Supu Simba takaa wapi? Watuambie wenyewe kupitia comment hapo kwenye Mpenja hapo. Watuambie Simba kikutana watakutania wapi? Kama sio kwenye majumba ya watu, kama sio kwenye parking za barabarani, kama sio kwenye parking za magari yale ya mwendokasi, kama sio kwenye parking kwenye yale maeneo ambayo yani sio rasmi, watakutania wapi Simba?
Pole.
Pale pale klabuni kwao hata sehemu ya kupaki mimi ile pikipiki hakuna.
Lakini wakitaka kunywa supu na wao sawa.
Sawa tu, lakini waje hapa tuwape eneo la kukaa. Kwa sababu wenyewe hawezi kukutania, watakutania wapi? Pale uwanja wa Taifa huwezi kukaa pale kusema labda mchinje ng'ombe wale supu. Hapa ndo sehemu ambayo ina sehemu ya kukaa, ina sehemu ya parking kama unavyoiona kule. Angalia cameraman aonyeshe kwanza watu ili wajue kama Yanga tuna sehemu ya kuparking.
Yaani ofisi ya Jangwani.
Yes, hapa Jangwani hapa kuna parking kule ya magari kama unavyoiona, magari madogo Kuna parking nyingi tu hapa. Kuna parking hadi ya mabasi kule kama unavyoona. Yani sisi tuna eneo kubwa ambayo tunasema hadi ya parking. Ndugu zetu hapa kupaki hakuna, sisi sehemu ya kupaki ipo.
Ila ofisi wanayo.
Na ipo sehemu gani?
Si hapo Msimbazi.
Mimi sijaiona pale, naona tu frame za maduka ziko chini pale. Frame za maduka ziko, frame ambayo wanauza jezi za Yanga pale. Kuna frame pale zinauzwa jezi za Azam, kuna frame zinauzwa jezi za timu ile inataka kushuka daraja ile Ihefu.
EF anashuka daraja.
Na wanashuka, utake usitake wanashuka, watake wasitake watashuka daraja msimu huu.
Hivi kwa nini wanayanga mnaombea mabaya sana EF?
Hatuombei mabaya, wao sio wajitambue, wao sio wanajifanya tawi la mnyama. Maana mimi nilisikia kiongozi wao mmoja kabisa kanitamkia live ambaye sisi ni tawi la mnyama. Sisi tunamsaidia mnyama, tukutana mnyama tunalegeza, tukutana Yanga tunakaza. Tukamwambia sasa subiri, si wanataka bato?
Kwa hiyo mnafurahishwa sana na wanachopitia.
Na wanashuka tu. Jana si wamekula mbili, bado msimu ujao wanakula tena chuma nyingine. Yani mimi nakwambia wanashuka.
Sawa, Daudi, mara ya mwisho mlivyokunywa supu hapa mliwakaribisha watani wenu mkawaambia wakitaka kuja waje, lakini waje na chapati zao. Vipi sasa hivi ng'ombe hawa wakitafutiwa mwafaka kufanyika, waje waungane ama vipi?
Waje tu waungane, waje tu waungane na kwa sio mbaya tukiungana.
Wasijisikie vibaya.
Wasijisikie vibaya, sisi ni waungwana. Alafu kingine huyu mwana huyu jamaa, huyu ni rafiki yangu mkubwa sana.
Ndio.
Sadiki vipi?
Hao wote wana Yanga bwana, mimi nahisi leo wamekuja kuangalia ng'ombe tu hapa.
Bwana huyu ni mtu mmoja mkubwa sana kwenye timu yetu na ni mtu muhimu mno kiungo. Kama wachezaji huyu ni Max, kama kiungo huyu ni Max Nzengeli.
Timu ya Yanga.
Huyu anaitwa Sadiki. Huyu ndo dereva wa basi la wachezaji wetu wa Yanga African Sports Club. Kwa miaka yote ukiona popote, mtazamaji wa Mpenja TV, ukiona timu inakwenda sehemu ujue dereva wao ndo huyu hapa.
Sadiki, mambo?
Poa poa, namshukuru Mungu.
Salama. Vipi, ulikuwa hapa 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 na umekuja kuangalia mzigo wenu uliofika?
Nipo natengeneza basi kidogo.
Ah, basi leo mnatengeneza.
Anafaa service.
Fire service kidogo.
Lakini umewaona zawadi imefika hapa.
Babu kubwa, babu kubwa.
Umejisikiaje?
Nimejisikia furaha sana sio.
Ulivyowaona ukawa kichwa chako kunawaza ng'ombe hizi tunaenda kuzifanya kitu hiki wana Yanga.
Nilivyoona nikafurahi, ahadi imetimia, nikaona alhamdulillah.
Wengi wanasema zoezi lirudiwe, munywe tena supu.
Pia mawazo ya wengi ni mazuri kuyafanyia kazi.
Ndio.
Yes.
Lakini umefurahia.
Nimefurahi sana.
Sawa, huyo ni Sadiki, pia ni shabiki na mwanachama wa Yanga Sports, ameungana na Daudi Young.
Huyo tena shabiki kindakindaki. Tena shabiki kindakindaki mwanangu sana, tulikuwa na haina noma. Ya hata kipindi cha nyuma kabla kuja Yanga tulikuwa wote kampuni moja, kampuni kubwa sana mabasi Tanzania inaitwa JM Luxury Coach. Mwenzangu akatoka akaja huko, mimi kanibaki kule mpaka leo.
Sawa, ya Daudi tayari ushaangalia hapa ng'ombe kutoka hapo naenda.
Naenda kuchukua cheti cha kuzaliwa mwanangu Yanga, anaitwa Yanga Daudi Lwena, kwa hiyo ndo naenda.
Anaitwa Yanga mwanao.
Tusiandikie mate wakati wino upo.
Daudi umempa mwanao jina Yanga.
Ndo naenda kuchukua cheti chake cha kuzaliwa hapa.
Kwa nini Yanga?
Si ndo jina? Ndo jina lenyewe, ndo majina matakatifu.
Yaani mkeo anaitwa Mama Yanga.
Anaitwa Mama Yanga, wewe pigia mstari hilo. Hilo pigia mstari. Ngoja nikuonyeshe ili uamini kwamba ninachokizungumza.
Daudi mwanao umempa jina anaitwa Yanga. Muone kwanza. Jamani, huyu Daudi mwanae amempa jina anaitwa Yanga. Ni kweli anaonyesha kadi hapa la hospitali.
Anaitwa nani?
Yanga Daudi.
Jina la mtoto.
Jina la mtoto Yanga Daudi Lwena.
Nani?
Yanga Daudi Lwena. Jina ili hapa jamani.
Hii ni ya nini? Uthibitisho wa taarifa za kizazi.
Za kizazi.
Nani anaitwa?
Yanga Daudi Lwena. Huyu ni mtoto wa Yanga. Kwa nini Daudi umeamua kumpa mwanao chama lako ambao unalikubali? Huoni kama itakuwa mzigo kwake baadaye akitaka naye kuchagua upande wake?
Ndo majina. Itakuwa furaha. Mtoto kwanza inabidi umfundishe tabia nzuri na tabia nzuri, umfundishe vitu vizuri na umfundishe kumuelekeza vitu vibaya aepukane navyo. Kwa ndio maana tukaamua ana mwezi sasa, ana mwezi mmoja na wiki, kitu kama hicho.
Ana umri gani? Bado mdogo sana.
Ana mwezi tu na wiki.
Vipi akitaka sasa na yeye kashakuwa amepata chama lake la kushabikia hapa nyumbani, vipi sasa?
Chama lake ashalipata si Yanga Afrika. Hapo zamani
Hilo lako wewe baba.
za kale binadamu akizaliwa tu anakuwa automatically ni shabiki wa Yanga. Sema kutokana na wengine kupenda kunywa pombe, wengine kupenda vitu ambavyo vibaya vibaya, wengine kupenda anasa, wakaamua kuisaliti Yanga na kwenda sehemu nyingine kuanzisha timu zao ambao wanazijua za uchochoroni. Lakini automatically kila mtu anapozaliwa anakuwa moja kwa moja Yanga Afrika.
Hizo hadithi za kale.
Sio za ndo jinsi ilivyo. Yani mtu akizaliwa anakuwa Yanga. Labda kutokana akipenda tabia mbaya anakwenda upande wa pili anaisaliti Yanga. Lakini kama akifuata misingi ya dini zote mbili, Islamic and Christian, moja kwa moja anakuwa ni shabiki wa Yanga automatically.
Kwa akikuwa akikwambia baba mimi umenipa Yanga lakini nataka nihame, wewe utamwambiaje?
Hawezi kuhama kwa sababu jambo la kwanza yule mtoto ana akili kama ya kwangu.
Anapenda vitu vizuri.
Bado mdogo.
Hawezi kupenda shida. Kanazaliwa toka kanalia pale Yanga, Yanga. Mamake nikamwambia umesikia mwanao anasemaje? Tumpe jina gani? Mamake akasema mwenyewe umelisikia.
Mamake chama gani?
Unauliza vumbi store. Wakati unajua kabisa Yanga Afrika ndio kila kitu, yani watu kuanzia chini mpaka uzeni Yanga Afrika. Sisi familia yetu hatuna shabiki ambaye, yani hatuna mwanafamilia ambaye ni shabiki wa upande wa pili. Kuanzia vizazi vyetu, kuanzia babu yangu mimi mzaa baba, babu yangu mzaa mama, bibi mzaa baba, bibi mzaa mama, mpaka sasa hivi mpaka vitukuu. Sisi wote ni mashabiki wa Yanga.
Mnarithishana.
Hakuna mtu ambaye amepotoka ameikataa Yanga, kwa sababu Yanga ndio timu bora zaidi ndani ya dunia hii kwa sasa.
Sawa, bwana, huyo ni Daudi Yanga, shabiki na mwanachama wa Yanga Sports. Ametembelea hapa makao makuu ya Yanga Jangwani kuja kushuhudia ng'ombe waliofika hapa mapema ya leo baada ya kupewa zawadi yao na Mheshimiwa Paul Makonda. Daudi ameyazungumza ya kwake hapa, lakini ametoa neno moja kwamba wakitaka majirani zao wawazawadie ng'ombe mmoja. Kitu kingine kilichochangaza kutoka kwake ni kumpatia mwanaye jina la timu yake anayoshabikia na anayopenda kila siku anaizungumzia. Hii ni Mpenja TV, tunaendelea kuizungumza michezo. Salia nasi kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea hapa.
Oh, in! Wow.